Na hapa mlipo mpo Tumbatu FM Radio katika jengo la wilaya ndogo. Hili ni jengo la wilaya ndogo ambalo sisi kama Tumbatu FM Radio tunapatikana. Muda si mrefu mtakwenda kushuhudia studio yetu, the way tunavyofanya kazi na nini na nini. Lakini ndani yenu humu pia kuna wafanyakazi pamoja na viongozi wa Tumbatu FM Radio ambao wengine walikuwa hawana zamu, lakini wamekuja kwa ajili ya ile taarifa ambayo nimewapa kwamba kuna ugeni ambao unakuja. Na niko na mkurugenzi wangu. Kama tumevaa sare hivi, lakini hatujavaa sare. Kila mmoja karibuni sana. Lakini pia niko na wafanyakazi wenzangu ambao tuko pamoja hapa katika kuhakikisha tunawapokea nyinyi, lakini pia kuwafanyia vile vitu vingine ambavyo kwetu sisi mtahitaji tuwafanyie. Kwa hiyo mkaribie sana. Lakini jambo lingine kwetu ni faraja, faraja kubwa kuona kwamba tumepata ugeni huu mkubwa, na nadhania safari hii itakuwa ni safari ambayo italeta si tu italeta kheri, lakini pia ina faida kubwa kwa sababu sisi ni wanafunzi. Ni wanafunzi wengi wao hapa tunatoka chuo cha habari Kilimani pale, ingawa kuna sura nyingine ambazo zinatoka sehemu nyingine, lakini wengi wao tunatoka kwenye chuo cha habari Kilimani. Kwa hiyo ni jambo moja la faraja, kama watu wanavyosema kwamba kutembea ni kusoma. Kwa hiyo study tour hii itatuongezea vitu sisi kama Tumbatu FM Radio, lakini hata kwenu nyinyi mnaweza mkajifunza historia ya watu wa Tumbatu, lakini mambo mengi sana ambayo baadaye baadaye tutakwenda kuyaona. Sasa Abdillahi akifika kule asije akasema Jambiani kuzuri kama Tumbatu. Tutakwenda kuona kila kitu na nini na nini, vitu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya kisiwa cha Tumbatu. Lakini pia zile shughuli ambazo tutazifanya basi zitakuwa ni shughuli zenye faida, zitakuwa ni shughuli ambazo zitaweka alama kwa klabu ya mazingira ambayo ndio muasisi wa safari hii, lakini pia zitaweka fundisho kwa wanafunzi wajao, kwa sababu kila ambaye atakuwa anakuja tutamuonyesha kwamba mti huu ulipandwa na Fatma Bernard, mti huu maarufu sio, mti huu ulipandwa na fulani, mti huu ulipandwa na fulani. Kwa hiyo kwetu sisi tunashukuru sana. Baada ya kwisha kuzungumza hayo, naomba nikukaribishe pia, kabla ya kujitambulisha wao, naomba nimkaribishe mkurugenzi wangu kijana huyu ambaye ndiye anatuongoza hapa Tumbatu FM Radio, ili na yeye aweze kusema machache, baadaye ije hafla ya kujitambulisha ambayo tutaanza sisi wenyeji kujitambulisha, halafu wengine watafuatia, then nitakuja kuwapa wakuu wa msafara hapa na nini na nini, na wao waweze kuzungumza chochote katika ujio wetu huu kwa siku ya leo. Karibu sana.
Kila kitu ni habari, na ndio maana kulikuwa kuna debate fulani hivi, kama mnakumbuka au kama mlifuatilia issue ya katiba mpya kipindi kile, kutaja ile muhimili wa habari uwe rasmi katika mihimili minne, uwe muhimili wa nne wa dola. Sasa hivi kuna mahakama, kuna serikali, kuna bunge, Zanzibar kuna baraza, lakini itafikia wakati kutakuwa na habari. Ilikuwa debate kama hiyo, just kuonesha umuhimu wa habari. Lakini sisi wanahabari wenyewe hatujiongezi kujua asili ya habari inatoka wapi na inaelekea wapi. Kipi ambacho nahitaji kuzungumza? Nahitaji kuzungumza kitu kimoja kwenu, rafiki zangu wanahabari, ya kwamba habari tunayosoma vyuoni mwetu haitatukomboa kama hatutajiongeza kuangalia fursa mbalimbali baada ya kutoka chuoni. Nadhani naeleweka. Nazungumza Kiswahili fasaha kwa sababu kinaambatana na utumbatu ndani yake. Lahaja zimechangia kuunda lugha. Kama hutajua fursa wakati upo chuo, kama hutajua fursa wakati upo chuo, usije ukatarajia ukitoka chuoni kuna fursa ambazo zitakuwa rahisi kuzikamata, kwa sababu habari kwa sasa ni fursa, lakini inahitaji watu ambao wanajitoa.
Namaanisha kitu kimoja, wakati mnasoma jaribuni kufanya sehemu nyingine kazi ambazo mnazisomea. Jaribuni kuja Radio Jamii Tumbatu kujifunza. Jaribuni kuja Radio Tumbatu kufanya field. Jaribuni kwenda Spice, jaribuni kwenda Swahiba, sio kama mpaka leo ipo ile Chuchu, Bahari na sehemu nyingine. Hata kama hulipwi, hata kama hupati nafasi ya kukamata mic, lakini jaribu kwenda kujifundisha habari na utapata fursa nyingi kweli kweli. Huu ni ushauri wa kuanzia. Lakini chengine, mwaka jana hapa kulikuwa na wanafunzi kama watano kutoka chuo cha habari. Sio kama wapo mpaka leo kwenye
Ali Habasi yupo.
Yeah, kina Ali Habasi walikuja hapa kujifunza. Na bahati njema sisi hatuna ile, tusemeje, hatuna uchoyo wa kumpatia mtu nafasi. Tunajua kwamba Asia, kama yumo Asia, pengine ni hajafikia ile level ya kuweza kuendesha kipindi, hajafikia hiyo level, lakini una njia ya kumfanya aweze kupata uzoefu. Ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo tunawakaribisha Radio Jamii Tumbatu kuja kujitolea hapa, kuja kuchukua uzoefu. Muda wote mnaweza kufika. Sisi hatuna bahati, na hatuna bahati kwa sababu ni kisiwani huku, na kuwa ni ngumu mtu kutoka huko kuja huku, lakini kwa upande wetu tunachokisema kwamba tunawakaribisha muda wote kuweza kufika hapa. Mimi naitwa Sheha Haji Sheha, nakamilisha kipindi changu cha uongozi hapa Radio Jamii Tumbatu. Tunaongozana kwa miaka miwili, ikimaliza miaka miwili wakuja wengine, mnifahamu kihivyo. Lakini niko naye bwana Utawala, kwa hapa hatuwezi kumtambua kama mwanachuo, ni kiongozi wetu katika eneo la utawala. Lakini vile vile nipo na viongozi wangu wengine, wanaweza kujitambulisha wenyewe kwa kunyanyuka mmoja baada ya mwingine ili muweze kuwajua. Tunafanya hivi kwa sababu pia tutapenda mjitambulishe pia tuwajue, na baada ya hapo itakuwa hakuna muda mkubwa wa kuweza kubaki hapa. Watazungumza kidogo ili ratiba nyingine ziweze kufuata. Karibu.
Stafu wa Tumbatu FM, na miongoni mwa kazi ambazo nazifanya, na nafanya kipindi cha Marashi ya Visiwani, ni kipindi ambacho cha kiburudani zaidi, lakini vile vile nafanya kipindi cha watoto na Tumbatu FM. Nafanya kipindi cha Mwamko ambacho kinahusisha utoaji au kufichua zile changamoto ambazo zinakabili wanawake na maendeleo kwa ujumla. Lakini vile vile na kipindi cha, ni sehemu ya kipindi cha harakati za vijana kutoka hapa hapa Tumbatu FM.
Ni katibu wa klabu ya mazingira kwa upande wa campus ya Suza Kilimani. Na mimi pia nitangulize shukrani za kipekee kwa kuanzia uongozi wa Tumbatu FM. Hakika mmetuheshimisha tunasema, na tunatarajia kuona vitu vingi na kujifunza vitu vingi kuanzia Tumbatu FM wenyewe, lakini pia hata kwa wenyeji wa hichi kisiwa tutajifunza vitu vingi. Imani yangu inaniambia hivyo, na dalili nishaanza kuziona kutokana na speech ya mkurugenzi. Nimeona vitu vingi kama waandishi tayari tushaweza kujifunza, lakini niwahakikishie na mimi kwamba hii ujio wetu sisi katika hichi kisiwa cha Tumbatu ni kwamba kuna lenga moja kwa moja kuinufaisha Tumbatu nzima. Na kwa kuwa sisi ni waandishi wa habari, natumai na nategemea na ndo ndivyo tutakavyofanya kwamba tukitoka hapa sote tutaenda kuandika kuhusu mazuri ya Tumbatu. Kwa hiyo hii ni fursa, afisa masoko, hii ni fursa kwamba tuitumie tuweze kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunaitangaza Tumbatu FM, lakini pia na kisiwa cha Tumbatu. Leo hapa tumezamiria kutengeneza makala nyingi sana kwa muda huu mchache ambao tutaupata kuhusiana na kisiwa cha Tumbatu. Kwa hiyo hii Nategemea kwamba watu wengi wataweza kuona, manake tulipata kazi, nasema ukweli, tulipata kazi katika kufanya hamasa ya watu kuambia tuje Tumbatu. Bado kule wanazana zile Tumbatu kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kitu ambacho sio kweli. Na wote tumeona kuanzia tangu tumefika Mkokotoni mpaka hapa, sote tumefurahi mpaka sasa hivi. Lakini kitu chengine pia ambacho nataka niombe ni kwamba uongozi wa Tumbatu FM, mimi kama katibu wa club, na hapa kuna viongozi wa idara tofauti za chuoni kwetu, ni kwamba kuanzia mwanachama yoyote wa club atakapohitajika kufanya chochote, kusaidia lolote katika ambacho kinaendana na tasnia yetu kuhusiana na Tumbatu, basi asisite kutoa msaada huo kwa hali na mali. Na kusudia kwamba uongozi wa Tumbatu FM musione tabu na musichoke kututumia katika kufanikisha malengo ya Tumbatu FM na haswa kuvuka boda. Tunasema japo hamsikiki mjini, lakini sisi tunaweza kufanya program tofauti za mjini na tukazileta huku, tukaona namna gani tunashirikiana.